Maliza weekend nikakumbuka nikasema siku moja nilikuwa nimekaa na Sam kwenye kipindi wakati Dr. Slaa anamaliza ile kesi yake, nikakwambia huyu anarudi Chadema. Nikakumbuka nikasema jana bwana Dr. Slaa akatangazwa rasmi kwamba ameomba msamaha Chadema na kurejea.
Yeah.
Ameomba msamaha Chadema, amerejea na sasa ni mwanachama wa Chadema kama mwanachama mwingine yoyote. Ilikuwa ni pale Mbeya jana, walikuwa wakizindua ile kampeni yao ya no reform no election ambao wameanza kuifanya Nyanda Nyasa kule.
Yeah. No reform, no election. Yeah.
Jana walikuwa pale Mbeya. Miongoni mwa tukio kubwa ilikuwa ni kutambulishwa kwa Dr. Wilbrod Peter Slaa ambaye alikuwa katibu mkuu wa zamani. Kwa mujibu wa Lissu anasema alikuwa katibu mkuu wa mafanikio makubwa kuliko wote waliowahi kupita Chadema. Alitangazwa jana kwamba amerejea. Huyo hapa akiomba msamaha.
Mimi naomba radhi kwa sababu kama kuna mkwaruzano, mkwaruzano ni wa watu wawili, na kama tumekwaruzana tukitaka kurudiana tunaomba msamaha. Mimi niombe msamaha hadharani, niwaombe ndugu zangu wa makao makuu ambao tulikuwa karibu, labda nimewakwaza mahali, lakini niwaombe wanachadema wote popote pale duniani, wakiwemo wanachadema wa Mbeya. Historia ya mkwaruzano ni historia, na historia huwa inaandikwa. Sitaki kuzungumzia leo kwa sababu ninajua kuna kazi maalum leo imetuleta hapa.
Slaa aliwakosea Chadema eh?
Ah. Mzee alikuwa mzee Sita marehemu eh? Ama alikuwa ni Mheshimiwa Mwakyembe. Alisema katika hali ya kawaida siasa, utasaidia mchungu. Alisema, nakumbuka hii kauli, alisema kwenye hizi hali za hewa kadri unavyopanda juu unasikia baridi kali. Sawa. Kisayansi ukifika kilomita 18 kutoka hapa tulipo hautatumia oksijeni hii. Yaani oksijeni inabadilika. Maana yake utahitaji mtungi wa gesi.
Mtungi mwingi wa gesi.
Kwa sababu gesi iliyoko kuanzia kilomita 18 kwenda huko ni nzito zaidi.
Ikiwa na maana kwamba
Kisiasa alisema kadri unavyopanda juu joto linakuwa kali. Alikuwa ni mzee Sita ama mzee najaribu kuweka sawa. Sasa kimsingi aliwakosea tena pakubwa dokta.
Kuna mtu jana akaniambia hawa walikoseana ndio maana ni rahisi kusameheana.
Mi nimeona kilichotokea ni kama Lissu hajaacha mbachao wa msala upitao. Ametazama mtaji anaohitaji kwa sasa kwenye biashara yake,
Ambao ni watu
ambao ni watu, ambao
Na sio tu watu wenye uzoefu.
akiwe
ni harakati, kwa sababu wameleta siasa za harakati. Unajua kule ACT kule Zanzibar na wenyewe wamesema maridhiano watu tumeacha, tumeingia kwenye siasa za harakati.
Tumesha.
Sasa kwa Lissu hii ni turufu. Tukisema tuchimbue makaburi hamna kitu. Ndio maana jana comments walikuwa wanawaambia basi warudishe kina Mdee.
Na ndio mjadala mzito ambao umeendelea kwenye watu walikuwa wanasema jamani, hawa wamekosea zaidi ya Slaa.
Na unajua Slaa alienda mpaka mbali akaandika kitabu chake
Kipo.
Kile kitabu ninacho nyumbani.
nyuma ya pazia. Sasa ukikisoma
Jana nimepitia peji za mwanzo mwanzo, sema
sasa mtei ukikisoma kile kitabu nyuma ya pazia,
alinikabidhi mwenyewe fanya mahojiano akanipa zawadi kitabu kile nacho nyumbani.
Mimi nimejaribu kukisoma kile kitabu cha nyuma ya pazia. Anajaribu kuelezea mazingira kwa nini ametoka Chadema na kitu gani ambacho kilimfanya aondoke.
Ato.
Sawa? Na hoja ambazo alikuwa anazungumza ni kwamba alitofautiana kimsimamo na viongozi wenzake. Ndio maana akatoka. Lakini vile ni kwamba hatuwezi kudeny, hatuwezi kudharau mchango wa Dr. Slaa kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2015. Kwa sababu yes, kwa sababu ukiangalia Chadema, ile Chadema ambayo ilikuwa kwenye climax, kuna kipindi ambacho yani inatawala siasa za
Hiyo huwezi kupinga hiyo.
Kwenye peak.
upinzani, kuna peak, hauwezi kuzuia. Na hata wenyewe kina Lissu nakiri, yani kuondoka kwa mtu kama Dr. Slaa kwenye chama ilikuwa ni pigo kubwa zaidi katika chama chao. Na kile vile ukiangalia kwenye chama cha Chadema, ukiangalia wale senior, wanachama ambao ni senior, alikuwa ni Mbowe ambaye abaki peke yake, alikuwa Dr. Slaa.
Slaa.
Lakini hivyo ukiangalia ni kwamba hao ujenzi wa vijana wakina Mnyika, wakina Lissu, wakina Zitto ambao kipindi kile ilikuwa ni cream ya Chadema, kumbuka ambayo ilikuwa inatoka vyuo vikuu. Katibu mkuu alikuwa ni nani? Dr. Slaa. Kwa hiyo hauwezi kudinai au kudharau mchango wa Slaa kwenye piki ya Chadema.
Slaa.
Sasa hoja ni kwamba kwa nini sasa hivi? Hiyo ndio hoja ya msingi. Yaani kwa nini sasa? Kwa nini sasa kuna mazingira ambayo sasa hivi Mbowe sio mwenyekiti? Sawa eh? Kwa nini sasa kuna mazingira ambayo tunaelekea kwenye uchaguzi?
Chagu.
Sasa unajua siasa sometimes ni kama ndoa ambazo zinafungwa kuelekea kupigania maslahi fulani ambayo mnayaamini. Na hiyo miunganiko inajengwa kutokana na falsafa, imani, misingi ambayo watu wanakuwa wamekubaliana. Sawa eh? Na kama nakumbuka Sam, mtazama kwa mfano ile zile press ambazo zilikuwa zinafanyika kipindi cha uchaguzi. Hata wakina Lema nao walikuwa kama washaanza kutoa hizo ishara kwamba basi tumrudishe hata Slaa. Sawa eh? Kama wanasema tulimpokea hayati Lowassa, sio?
Ndio, ndio.
Kwa nini tusimrudishe Dr. Slaa? Kwa hiyo kwa Chadema sasa hivi ukiitazama imepata mtu ambaye ana uzoefu mkubwa wa kisiasa, lakini vile vile imepata kiongozi ambaye tunasema ni kiongozi wa kitaifa, kwa sababu kwa nature ya Dr. Slaa sio mwanasiasa wa kawaida, ni mwanasiasa mwenye hadhi ya kuwa kiongozi wa kitaifa.
Wa kitaifa.
Sasa namna ambavyo karata za siasa zitavyokuwa, kama alivyosema Sam, ni watu ambao ukimtazama Lissu na Slaa kifalsafa, sasa watu ambao wamejipambanua kama ni watu ambao kuibua hoja nzito katika nchi.
Hoja nzito. Sawa, tutakuja kuyazungumza vizuri baadaye kwenye wino mzito hapa.
Tarejea.
Karibu sana. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, mimi ni Exaudi Mtei, yupo hapa Samson Charles na Godfrey Mchungu. Tunakwenda mpaka 3 kamili za asubuhi. Asante kwa kufuatilia Morning Express.
Morning Express.
Je, una maoni yoyote kuhusu kipindi hiki?